Yes bana, kuna msemo wa henga ambao unasema kwamba matatizo yasikie kwa mwingine, omba yasikukute. Huu ni msemo ambao una maana kubwa sana na unakuja pale ambapo kunatokea shida ama sintofahamu yoyote ile. Sasa msemo huu hapa hutumika kwa ukubwa zaidi. Pichani hapa ambayo anamtazama ni kijana Raymond, mkazi wa Hanang mkoani Manyara, kijana ambaye amepoteza familia yake ya watu watano ikiwemo mama yake mzazi, lakini pia na wadogo zake. Lakini ambayo unamuona pembeni hapo, huyo hapa ni bibi yake ambaye amesalia naye kutokana na dhahama ambayo imewakuta ndugu zetu kutoka wilaya Hanang mkoani Manyara. Sasa kwa undani zaidi ambavyo kijana Raymond alikuwa akizungumza kupitia maeneo mbalimbali baada ya kufanyiwa mahojiano na vyombo mbalimbali vya habari, amethibitisha kufiwa na mamake mzazi, lakini pia wadogo zake wanne na kupelekea idadi ya watu watano ambao wamefariki dunia kutokana na mafuriko ambayo yametokea wilayani Hanang mkoani Manyara, ambayo yamesababishwa na kuvunjika ama kupasuka kwa mlima Hanang na kupelekea mmomonyoko wa udongo, lakini pia majabari ambayo yalikuwa yakitoka kupitia mlima ule pale kushuka kwa kasi hadi mitaa ambayo wanapatikana makazi ya watu. Sasa kijana Raymond ni kijana ambaye ana umri wa miaka 9, lakini pia anasoma darasa la pili. Ni kijana ambaye utamwona kupitia mitandao mbalimbali akizungumzwa, lakini kubwa zaidi wa Tanzania wakimpa pole kutokana na jambo ambalo limemkuta akiwa na umri mdogo kabisa. Lakini pia utaona ni jinsi gani ambavyo mapokezi ya mtoto huyu hapa, wengi wakimtakia pole kutokana na jinsi ambavyo amepoteza watu muhimu sana kutokana na mafuriko haya ambayo yameweza kujitokeza, ikiwemo mama mzazi, yani kumpoteza mama mzazi akiwa na umri mdogo zaidi. Lakini ukiachilia mbali kumpoteza akiwa na umri mdogo, pia jinsi ambavyo amempoteza katika mazingira ambayo si rahisi kuweza kuvumilia kwa mtu wa kawaida. Ni mazingira ambayo yalikuwa ni mazingira magumu sana. Lakini kwa ambaye umemuona pembeni hapa ni bibi yake ambaye amesalia naye, na ndiye mtu pekee ambaye ana jukumu la kuhakikisha kwamba kijana Raymond anabaki na furaha kama aliyokuwa nayo awali kabla ya matukio hapa kuweza kutokea. Lakini ni mtu ambaye ana jukumu zito la kuhakikisha kwamba ile mindset ya kijana Raymond anakwenda kuibadilisha sasa, kwa sababu ni kijana ambaye ameshuhudia matukio ya kuumiza, lakini pia matukio ambayo si matukio mazuri kwa mtoto kuweza kuyashuhudia akiwa na umri kama wa Raymond mwenye umri wa miaka 9. Ebana, ni story kubwa ambayo inatokea kule wilayani Hanang kuhusiana na mtoto kijana Raymond mwenye umri wa miaka 9, lakini ni anasoma darasa la pili kupitia shule ya msingi Kateshi kule mkoani Manyara, ambaye amekumbwa na mkasa bwana kumpoteza mamake mzazi, lakini pia na wadogo zake wanne kupitia matukio ya mafuriko ambayo yamegubika jiji la Hanang katika mkoa wa Manyara. Na utaona jinsi ambavyo anaonekana bibi wa kijana Raymond, lakini pia sura ya kijana Raymond utamwona ni mtu ambaye amekumbwa na majonzi mazito sana ambayo yamemkumba, lakini pia utaona ni jinsi gani ambavyo anafikiria jinsi ambavyo matukio yameweza kuyakuwa, matukio ambayo yameweza kuyakumba kupitia mkoa wa Manyara. Ebana, hii ni habari kubwa ambayo inagusa vichwa vya watu mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali, na huu ukiwa ni mwendelezo wa ripoti ya kile ambacho kinaendelea kule mkoani Manyara kutokana na tukio ambalo limeigusa taifa, tukio la majonzi la kuondokewa na ndugu zetu kutokana na tukio la mafuriko. Ebana, kama una maoni unaweza kutuandikia kupitia uwanja wa comment hapo, tukaja kusoma kwa kile ambacho umeweza.